Siku nyingine nilikuwa nafundishaga miaka ya nyuma, zaidi ya miaka 20, nilikuwa nafundishaga vijana tu ambao wametoka shuleni, yani wapo wapo tu mtaani. So baba bwana njoo tusaidie. Basi nikawa naenda nawapiga shule nawafundisha bwana kwenye maisha ukifanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Ikapita kama miaka 7. Siku moja napata simu, halo, ujambo? Si jambo. Wewe Busara? Ndio. Bado unaendelea kufanya kazi zako za kufundisha fundisha? Na bado naendelea na kazi zako za kufundisha. Nikamwambia ndio, bado naendelea kufundisha fundisha. Unafundisha fundisha vijana vijana huko mitaani? Nikamwambia mimi naendelea tu kufundisha. Lakini wakati huo mimi ni second in command, yani kwenye yale mataasisi makubwa kabisa ni namba 2. Akaniambia okay, njoo ofisini kwetu. Kuna nini? Wewe njoo tu. Basi akaniambia niende ofisi yao kubwa pale, nikaenda. Akaniambia kuna kazi ya kufundisha watu, tupe bei, utafundisha kiasi gani? Nikamwambia nitawachaji milioni 1. Wakati huo milioni 1 miaka 7 miaka 8 hela. Huu milioni 1 muda gani? Masaa mawili mtanipa milioni 1. Kale kabinti kadogo kananifika kama hapa tu. Hapa. Kaniambia milioni 1 ongeza hiyo hela ndogo sana. Ndio ile swali uliouliza, mambo ya pesa unashirikisha kiwango gani? Kwanza mimi nikapigwa na butwa, hela ndogo. Wakati mimi nikamwambia basi milioni 2. Akacheka akasema hela ndogo. Hey. Nikarudi nyuma najiuliza sasa hapa nataja hela gani? Nikamwambia basi nisaidie. Akasema no, wewe waza mwenyewe alafu niambie kiwango. Kawaza, nikabadilisha. Akili yangu ilinasa kwenye milioni 1, milioni 2. Nikamwambia basi saa moja milioni 1. Akasema hiyo kidogo naikubali. Utafundisha viwanda vyote Tanzania, halafu unapotoka nyumbani kwenda uwanja wa ndege unaanza kuhesabu masaa. Ukiwa juu angani kule ndege linaruka, we unahesabu masaa. Ndege ikitua unahesabu, tunakulipa hayo masaa yote. What? Kweli nilichanganyikiwa, siamini. Sasa kilichonivuruga zaidi, huyu ni nani huyu? Mimi simjui lakini yeye ananijua. Basi kakubaliana, I got good money kwa kweli. Sasa nimeandika invoice, bwana hela zenyewe nyingi hizi. Mimi naona nyingi natetemeka. Yeye ananiambia hiyo petty cash kwetu. Maana yake ananiambia hiyo ni hela ndogo tu, ni kama ile kwenda kununua vitumbua na pipi. Yani basi nikamwambia dada, nashukuru nimepata hela na kitendawili kimoja ambacho hujakitegua. Wewe ni nani na kwa nini unichague mimi? Na sijaingia kwenye tenda wala ushindani. Aliniambia neno moja tu, wakati sina maisha, wewe ulikuja ulitufundisha tukiwa mtaani, hutukumbuki wala hutujui, ukatuelezea jinsi gani tunavyoweza kujipanga. Mimi niliweka nadhiri moyoni, Mungu ukinisaidia nitamtafuta huyu mhubiri popote alipo na nitampa pesa kubwa. So Mungu aliponisaidia, Mungu akanikumbusha ile nadhiri, ndio maana nimekupa hiyo pesa. Nenda ubarikiwe. Haleluya.